Nimesema Kenya hii hakuna mtu amepata kura katika zile uchaguzi za rais wa Kenya. Hakuna mtu amewahi kupata kura kama Raila Amolo Odinga toka mwaka wa 2007. Kila mwaka, kila rudi anapata kura, na wengine wanaleta wizi na ukarabati na porojo. Hata wewe umepata hayo. Sasa Raila hajawahi kuwa rais kwa sababu ya kura ambayo inapigwa ambayo kwa njia ambayo haifai, na kule kotini pia kuna ukarabati ambao watu wanafanya kule kotini. Sasa juzi nimesema lazima turekebishe haya maneno, na si lazima tena tuingilie katiba kubadilisha, kwa sababu katiba imeeleza haya maneno sawa sawa kabisa. Kuna wengine wanataka tuingilie katika katiba tubadilishe nini. Katiba ni nzuri, lakini tuna tabia za uwizi na utepali ambayo inaleta shida katika Kenya. Kwa hivyo msitosheke ya kwamba mmoja wenu amekuwa governor. Msitosheke ya kwamba mmoja wenu amekuwa PS. Msitosheke ya kwamba mmoja wenu amekuwa waziri. Si hata mimi nimekuwa waziri. Huko si alikuwa waziri? Na kama ni naibu ya rais, si Raila Amolo Odinga, nani Jaramogi Oginga Odinga alikuwa the first president of the Republic of Kenya. Na Raila Amolo Odinga akawa prime minister wa pili. Ili tufaulu, na sisi kama jamii wa kutoka Nyanza, sisi tunajua siasa zaidi. Hata mikutano sisi kama chama cha ODM tukitayarisha mikutano, watu wanakuja kwa wingi na watu wanapiga kura. Sasa ni lazima tufanye utaratibu, kama pengine Raila atakosa ama pengine Oduor Odongo anaweza kuwa taka rais akikosa, lakini isiwe ya kwamba wajukuu wetu pia wanakosa kwa sababu ya tabia mbaya. Lazima turekebishe. Lazima Kenya iwe demokrasia kama nchi zingine ambao kuna demokrasia. Na kuna nchi hapa Afrika kama Botswana wanafanya uchaguzi bila matatizo. Kuna nchi kama Mauritius wanafanya uchaguzi bila matatizo. Kuna nchi kadhaa katika Afrika ambao wamekomaa kwa mambo ya demokrasia. Kenya na hii katiba ya 2010 karibu miaka 25, lazima sisi pia tukomaa, tuwe na demokrasia ambayo inafaa na tuwe na viongozi ambao wasiwe miungu.
The truth shall make you free. And we must have a leadership countrywide and continentally that believes in the law, the constitution, and the truth. And as James Aggrey Bob Orengo, who believes in the rule of law, and I believe in the constitution, and I am one who has been trained by Jaramogi Oginga Odinga and worked with Raila Amolo Odinga. I am one of the few people who saw Tom Mboya in action. I didn't just hear stories. I am one who sat at the same table as a young man with Argwings Kodhek, the first lawyer in the Republic of Kenya. I cannot let Kenyans down or my community down by not speaking the truth. I will continue speaking the truth. And if there is anybody who wants to take any action against me, I want to tell them, me, I have been through those trials and tribulations.
I am chuma ma tested. An chuma mowang' mongirore. Eh? Mongirore. Ka en nindo e jela, asenindo. Ka en madho nyuka e jela, asemadho. Ka en chamo boflo e jela goganda, asechamo. Ka en dak Kamiti, asedak. Ka en dak Naivasha, asedak. Omiyo onge gima nyalo buoga e pinyni. Onge gima buoga. Onge gima buoga. Kaeto un gi yawuoyi moko ma kata jajuok kido to ok onyal kata wuok oko. Ni jajuok ajuoka ni. Ng'ato lore e ot mok wuogi. Omiyo an ok anyal neno mudho alai e ot.